Kama atakuwa si mwenye kukosea, natumai kwamba ilikuwa ni Jambiani. Kuna tukio kule lilifanyika, na hili tukio si zuri kuanzia kibinadamu mpaka wakati mwenyewe Mwenyezi Mungu, hili tukio halipendi. Kuna watu kule wanaume wawili walivishana pete, kwa maana walioana. Kwa hiyo alikuwa alitambua hilo alitambue, na mwenye kulilaani alilaani kwa upande wake, lakini kubwa zaidi ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba matukio kama haya atuepushe nayo na atuhifadhi nayo sisi na vizazi vyetu, kwa sababu leo ndo ameingia, wazee wanaondoka, tulobakia ni watoto, na kusoma hatutaki. Je, leo na kesho tafanya kazi gani? Na wale inshallah ambao wamefanya matukio hayo, Mwenyezi Mungu awaongoze, awaonyeshe haki na wawezeshe kuifuata, na wale ambao wenye nia ya kufanya matukio kama hayo, basi Mwenyezi Mungu awazuie wasiendelee kufanya tena matukio kama hayo. Kwa inshallah, ningaliomba tukasoma kwa pamoja Qul huwallahu tatu na swala za Mtume tatu ili kuliombea taifa letu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na vizazi vyetu na majanga na mitihani mbalimbali ya ulimwengu, yakiwemo hayo ambayo yanaendelea kutokezea. Lakini inshallah, kabla ya kusoma, kwanza tungemwachia Ustaz Bakari hapa akatoa neno la shukurani, na baadaye tukarudi kwa mzee wetu pale Maalim Chumu akaweza kutuongoza kwenye kisomo hicho na kutumalizia kwa dua inshallah.